Sasa hiyo clip nitumie.
Nitakutumia.
Ila mimi niishie kwa Mzize.
Kwa tabia yako ile ile unashare kwa wachezaji.
Sababu yake mimi na Isambuzi hatuwezi kujibishana hapa. Tajibishana baada ya dakika 90. Kwa hiyo the more anaongea the more mimi natuma material kwa wachezaji. Nawapelekea. Isambuzi bana, sitafute matatizo.
Ila Fountain wako vizuri semaji.
Wana timu nzuri, Fountain Gate wana timu nzuri sana. Timu nzuri, nafikiri dirisha dogo itakuwa imejiimarisha kidogo. Na wachezaji ambao wanafanya vizuri, William Edgar, Kihimbwa yuko vizuri, Selemani Mwalimu yuko vizuri.
Na Selemani Mwalimu.
Kina Kapama wameongezwa pale.
Wachezaji wazuri. Kapama kaongezwa pia. Wana timu nzuri. Kapama alikuwa Kagera Sugar kachukua man of the match. Yupo Jumapili hapa?
Yes.
Yupo kina Kapama na kumegea siri sasa.
Atakuwepo? Atakuwepo Kapama?
Kapama kina Mtenje Albano.
Na kule dhidi ya Kagera alikuwa.
Ah, achana. Kapama atakuwepo.
Ndio.
Kapama aje na ile tuzo yetu. Aliochukua Kagera Sugar aje nayo, tuchukue jumla mbili hapa.
Mnaichukua tena.
Mpaka leo mimi siamini alibaji ile tuzo siku na Kagera Sugar na Yanga. Mpaka leo mimi yani sikubali. Ile mechi ya Yanga na Kagera Sugar, Yanga tumeshinda 2-0, man of the match kawa Nasoro Kapama.
Semaji una vita na watu wangapi?
Sina shida naye, ila ile tuzo ndo na shida nayo.
Una shida na tuzo.
Kwa hiyo ili kuthibitisha aje nayo Jumapili hapa. Tuchukue ile moja na nyingine irudi kwetu. Kapama, mwanangu Kapama. Atuletee tuzo yetu. Tuzo ilimstahili Azizi ile siku ile.
Mwenyekiti, pia tuwe kwenye dirisha la usajili. Wapo nyota ambao wanahusishwa kwenye klabu ya Yanga akiwemo Fahad Bayo.
Wala usizunguke. Fahad Bayo nani?
Mwenyekiti.
Nyota? Hapana.
Fahad Bayo.
Fahad Bayo hapana.
Hahusishwi.
Hapana. Uzuri za mimi nyinyi mnataka tetesi, mimi nawaambia ukweli.
Tuambie ukweli.
Hapana. Wako wachezaji kweli tutaongeza kwenye dirisha dogo na ripoti imeshakamilishwa. Sasa hivi viongozi wapo kwenye mazungumzo na hawa wachezaji. Dirisha dogo ni gumu kwa sababu sio kwa sababu ya kifedha, ni gumu kwa sababu player utakayemchukua kwenye timu anayotoka lazima patakuwa pana purukushani kwa sababu atakuwa anatumika pale. Wengi sana 90% wanatumika pale. Kwa hiyo kuna wachezaji tunawafuatilia kweli, na mambo yakikaa sawa, tukiweza kumalizana nao vizuri watatua hapa. Hawa wachezaji hawa wanakuja kuiongezea sasa flavor ile gusa achia twende kwao. Fuatilieni, tumemuongeza Israel Patrick Mwenda. Mwendo huo. Hicho kishada ujue hicho.
Na leo alikuwa anakimbizwa tu pale na kocha wa viungo.
Umeelewa? Yes, hicho kishada hicho. Nitaka nimtaje wa pili.
Mtaji.
Huyo mpya.
Mwendo. Sasa nyinyi nendeni mkagugo. Mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika.
Afrika. Sema Kipre.
Ndio tunazungumza naye. Nani?
Kipre.
Kaenda kagugo, mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika ndio tunazungumza naye. Sasa hivi hatuchukui nini?
Au kijiji.
Kijiri.
Kijiji.
Shehe, unaharibia interview ndugu yangu.
Sana kasi.
Haje afunge kwetu. Sisi tunagusa achia twende kwao, anakuja kwetu. Shehe, kijili tena. Hii gusa achia tunaenda huku kufunga, sio kufunga huku ndugu yangu.
Sio kurudi nyumbani.
Kijili hapana. Ni mchezaji mzuri. Ila kijili type yake ni gusa achia tunarudi kwetu.
Turudi nyumbani.
Sasa hiyo sio. Ile gusa achia turudi kwetu, kijili hapana. Sisi gusa achia twende kwao. Kijili version yake huku haifanyi kazi. Ni mzuri lakini huku style yake ya kurudi kwetu hapana.
Hailipi.
Sisi tunaenda kwao. Kwa hiyo kijili hapana. Ila nendeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika. Tupo naye kwenye mazungumzo na naweza kuthibitisha zimefika 80% sasa hivi. Chuma kitatua hapa inshallah.
International player. International player semaje?
Hata herufi yake ya
Nishamwambia
Hata herufi
jina la mwanzo.
kagugo, amwezi kugugo jamani.
yake. Mtandao.
Nendeni mkagugo, mkishapata jina anzeni kupost. Ndio huyo huyo.
Thank you zinahusika semaje?
Wachezaji wa ndani je? Wachezaji wa ndani.
Tutaongeza wachezaji dirisha dogo ndugu yangu.
Na wanaoachwa pia.
Ndio wa ndani au wa nje peke yake?
Ripoti ya wachezaji watakaoondoka dirisha dogo bado sijakabidhiwa na mtendaji mkuu. Ila wanaozungumza nao huyu ambaye amefika 80% nishaambiwa kwamba kwenye utambulisho wake nenda Dar es Salaam Zoo katafute chui, wakimbizane na chui.
Anaondoka.
Wakimbizane ndio itakuwa ndio utambulisho wake.
Chui.
Yaani nyinyi sikio mtaona video chui anapita afu mtu anapita afu mama ndo anatokea mbele hapa.
Hiyo siku.
Ndo aitambulisha kwa wananchi. Nimekuja hapa. Bana takeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika.
Ila semaje alikuwa mtihani. Hata herufi ya kwanza tu ya jina au ni Mama Super.
Mama Suma. Bana interview imeisha.
Lolote kwa wananchi kuelekea mchezo huu.
Bana Jumapili mechi na KMC, eti mechi na KMC, mechi na Fountain Gate hapa KMC Complex.
Jumapili ya kufunga mwaka.
Hii mechi tunakuja kuitumia kama sample ya mechi ya TP Mazembe ya tarehe 4.
General.
Tunataka mashabiki wote hapa Young Africans watakaokuja Jumapili, pakisha pamejaa.
Tumetenga dakika maalum za kuwa tunashangilia kwa staili yetu ya gusa achia twende kwao. Tutafanya majaribio hapa kushangilia uwanja mzima. Ikiklik hapa maana yake tunaihamishia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa wanayanga wote Dar es Salaam, mikoa ya jirani ambao mnataka kuja kwenye majaribio mazoezi ya gusa achia twende kwao, na wakaribisha sana Jumapili. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Sasa mechi za Yanga zina mvuto, huenda Jumapili ukafika hapo. Watu wengi wanakuja tiketi zinakuwa zimeisha. Kwa watu wa mapema kununua tiketi, tuje tutesti gusa achia twende kwao hapa Jumapili ili tuone kwa Mkapa tutafanikiwa kuimba uwanja wote gusa achia twende kwao.
Semaji, unawaambiaje waliosema kipindi kile mnamtambulisha Ramovic kwamba hafiki Christmas na amemaliza Christmas na goli 4?
Sio goli 4.
Mimi kuhusu Said Ramovic naomba nije nimzungumzie timu ikishafika 100% utimamu wake.
Ya gusachia.
Sasa hivi mimi sinaonaga vitu saizi bado. Mwalimu anachokitaka saizi bado.
Matabiri
Haijafika.
Bado yani hatujafika, tuko kwenye 60%.
60.
Wallahi nawaambia ukweli sio utani. Tuko 60% ya kile ambacho Ramovic anakiandaa kwenye timu yetu. Insha Allah tukifika 100% nitakuja kumzungumzia hapa Ramovic. Na nyinyi mtakuja kuenjoy sana waandishi. Sana nawaambia.
Hapo itakuwa ni nyie na wao tayari shafika pengine.
Hiyo mechi mimi nimwambia, na hii ni tuwe kauli yangu ya kufungia mahojiano hapa. Sisi Yanga akili yetu ipo kwenye mechi zetu peke yake. Hatushughuliki na mtu yoyote yule. Ya kwetu ndio yanayotuumiza kichwa. Tuna uhakika kabisa kwa nguvu ambayo tunaiweka, kwa hii gusa achia twende kwao inayotengenezwa hii, tutashinda mechi zote za ligi zilizobakia. Hizo mechi zilizobakia maana yake aliyetupita pointi moja na yeye yumo humo humo. Naam. Tayari basi. Kila laheri. Aliyetuzidi pointi moja asijiongeleshe ongeleshe huko mitaani.
Pointi moja.
Umeelewa? Asitufuatilie fuatilie huko mitaani. Umeelewa? Ya kwetu tadili nayo wenyewe na ya kwao wadili nayo wenyewe. Yaani wewe unaongoza ligi, wasiwasi wa nini? Si ushinde mechi zako uwe bingwa kwa tofauti ya pointi moja? Sisi Yanga tunasema tutakuwa mabingwa pana majira ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tutashinda mechi zetu na yeye akiwemo. Kwa hiyo twende hivi hivi. Ikifika hiyo siku hiyo ndio tutaelezana, ndio wataujua vizuri huu moto wa gusa achia unapofika kwao unakuwaje. Hiyo siku inshallah. Kwenda subira.
Kila la heri.
Kala.